Ikiwa hotuba yake ya kwanza bungeni, Rais William Ruto aliweka wazi ajenda yake aliyotaka wabunge kufahamu na kumpiga jeki katika kutekeleza ahadi alizotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni.
Your Excellency, please address the joint sitting of the Houses of Parliament.
Ajenda yake ya kuwezesha wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu hustlers ameipa kipaumbele.
I promised yesterday that we will leverage on technology in the management and disbursement of these funds. And shortly, we will be bringing to this House the legislation and the regulatory framework to operationalize this fund.
Katika ari yake ya kuendeleza uhuru na uwezo wa idara ya mahakama, Rais Ruto pia amewataka wabunge kumsaidia kuidhinisha sheria itakayoongeza mgao wa fedha kwa mhimili huo wa serikali.
I will be seeking additional resources to support the bottom-up scaling of justice to more efficiently adjudicate and expeditiously conclude corruption cases, commercial disputes, and all other matters that today are a huge backlog on the judiciary.
Ili kuwapa motisha wabunge anaotaka ushirikiano mwema nao, Rais ameahidi kuhakikisha hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge maarufu NGCDF inaendelea kuwepo.
I believe there is a way CDF can be aligned to the tenets of the Constitution. In this regard, I also hasten to add that both houses should also be adequately resourced for oversight duties.
Rais pia ameweka mikakati ya kuanzisha hazina ya seneti ya kufuatilia ugatuzi.
This will be used to provide oversight of the millions of resources that are sent to counties.
Hata hivyo, taifa linalemewa na mzigo mkubwa wa deni.
Members should never borrow to finance recurrent expenditure. Over the next 3 years, we must reverse this and go back to the situation where government contributes to the national saving efforts by keeping recurrent expenditure below revenue.
Rais ameagiza Wizara ya Fedha kwa ushirikiano na wizara mbalimbali kuhakikisha kwamba angalau shilingi bilioni 300 zinaokolewa katika bajeti ya mwaka huu wa kifedha.
I have instructed Treasury to work with ministries to find at least 300 billion shillings in this year's budget so that we can remove it.
Kuhusiana na gharama ya mikopo,
The current Credit Reference Bureau approach of blacklisting debtors is zero-sum, punitive, and has arbitrarily locked millions of business out of the credit system. It is time to shift the formula to a credit scoring system which allows lenders to apply customer segmentation and at the same time end the stigma of blacklisting.
kwa upande wa wakulima, Rais amesema serikali inapanga mikakati kuhakikisha bei ya mbolea inapungua hata zaidi.
God bless the great people of Kenya. I thank you.
Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.